Kama mnavyofahamu kwamba tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 23 ilikuwa ni siku ya uchaguzi mkuu wa Simba. Mchakato ulitangazwa na hatua mbalimbali zilikuwa zimepitiwa. Kimsingi kwa mujibu wa katiba ya Simba na mujibu wa kanuni za uchaguzi za Simba ambazo ndizo zimeongoza uchaguzi huu zimefuatwa kikamilifu, na leo hatimaye kura zimepigwa kwa wajumbe pamoja na nafasi ya mwenyekiti. Sitaki kuwachosha, zoezi hili lilianza jana mchana, lakini mpaka sasa siku imepinduka, sasa ni asubuhi, naambiwa ni saa 11 alfajiri tunawatangazia matokeo. Lakini kabla ya kutangaza matokeo, niseme nilizungumza kabla na narudia kwamba akidi ambayo tulikuwa tumefunga nayo ilikuwa ni ya wanachama waliojiandikisha walikuwa ni 2363. Idadi ya kura halali ambazo zimepigwa zilikuwa kura 2356. Lakini katika kura hizo kwa ujumla wake idadi ya kura 7 ziliharibika katika mazingira tofauti tofauti. Hivyo tayari tushapata idadi ya kila mmoja amepata kura ngapi kwa maana ya waliogombea nafasi za wajumbe pamoja na nafasi ya uwenyekiti. Tukianzia mtu ambaye mgombea amepata kura ya chini kabisa, wa kwanza anaitwa Idi Halifa Kitete. Yeye amepata idadi ya kura 210. Anayefuata ni ndugu Aziz Mohamed. Yeye amepata kura 230. Anayefuatia ni Engineer Rashid Mashaka 50. Yeye amepata kura 530. Anayefuatia ni ndugu Abakari Zebo, anafahamika pia kama Afande Abu. Yeye amepata kura 583. Anayefuatia ndugu Abakari Zebo, Afande Abu nimemsema amepata kura 583. Anayefuata ni ndugu Abdalla Rashid Mgomba. Yeye amepata kura 681. Anayefuatia ni Bibi Pendo Aidan Mapugilo. Yeye amepata kura 840. Anayefuatia ni Engineer Ellison Edward Mweladzi. Yeye amepata kura 860. Anayefuatia ni ndugu Selemani Harub. Yeye amepata kura 1250. Anayefuatia ni Dr. Rodney Shiduo. Yeye amepata kura 1267. Anayefuatia ni CPA Isa Masud Idi. Yeye amepata kura 1285. Anayefuatia Ni Bibi Asha Baraka, yeye amepata kura 1564. Na wa mwisho, lakini sio wa mwisho, ni wa kwanza kwa maana hiyo, ni Dr. Saif Ramazani Muba, yeye amepata kura 1636. Hivyo nikiwa kama mwenyekiti wa uchaguzi Simba Sports Club, kwa mamlaka nilionayo kwa katiba ya Simba na kanuni zilizoongoza uchaguzi, ninawatangaza wafuatao ndio walioshinda nafasi ya ujumbe. Hao ni ndugu Selemani Harub, Dr. Rodney Chiduo, CPA Isa Masud Idi, Bibi Asha Baraka na Dr. Saif Ramazani Muba. Baada ya nafasi ya wajumbe, kulikuwa na nafasi mbili, sio nafasi mbili, nafasi moja ambayo ilikuwa imegombewa na watu wawili, nafasi ya mwenyekiti. Katika nafasi hii kulikuwa na mgombea Moses Stewart Kalua pamoja na Murtaza A. Mangungu. Ndugu Moses Kalua yeye amepata kura 1045. Lakini ndugu Murtaza Mangungu yeye amepata kura 1311. Hivyo kwa mamlaka nilionayo kutokana na katiba ya Simba, namtangaza ndugu Murtaza Mangungu kuwa ndiye mshindi wa nafasi ya uwenyekiti. Basi baada ya matokeo hayo, niwapongeze wagombea wote walioshiriki katika uchaguzi huu katika nafasi tofauti, nafasi ya mwenyekiti na nafasi ya wajumbe. Popote panapokuwa na kugombea, panapokuwa na ushindani wa jambo fulani, mwisho wa siku ni lazima watu kadhaa wataibuka kuwa washindi, lakini wengine watakuwa hawakupata nafasi kwa maana kura hazikutosha. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote walioshinda na wale ambao walishindwa, kwa sababu walioshinda wameshinda kwa sababu walishindana na watu wengine, na wao kutokana aidha na sera ama umahiri wao kwenye mambo tofauti tofauti wameibuka washindi. Hivyo niseme nawapongeza wote na nawakaribisha mwenyekiti mteule pamoja na wajumbe wote walioteuliwa katika nafasi hiyo wahamie katika nafasi hiyo hapo mbele.
Ndugu zangu, kwanza niwashukuru kwa uvumilivu. Pili, niwashukuru kwa kunipa kura. Tatu, nimekuwa dissatisfied na matokeo, sikusaini matokeo, lakini ombi langu kwenu, Simba ni kubwa kuliko uchaguzi, Simba ni kubwa kuliko sisi wote.
Jamani, uchaguzi umekwisha. Kama kulikuwa na makundi makundi ya vunjike na kusambaratika, tuijenge Simba yetu. Tuna jukumu kubwa la kuijenga Simba. Tunaipenda Simba, hatupendi watu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, mimi kama Moses Kaluwa nilikuwa mgombea, nitawapa ushirikiano viongozi. Yale niliyokuwa nayahubiri naamini na wao watayatekeleza kama ni mapungufu, ila niwatakie kila laheri kwenye maisha yao ya uongozi. Simba, asante.
Asante. Basi sasa nimkaribishe mwenyekiti mteule ndugu Murtaza Mangungu kwa neno fupi.
Naweza kufika nao wala.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati nzuri au mbaya umenipa ukomo wa kutoa neno fupi. Nilitamani sana niseme neno refu. Kimsingi niungane na maneno ya kakaangu Bwana Moses Kaluwa kwamba mchakato wa uchaguzi ilikuwa ni taratibu za kidemokrasia ndani ya klabu yetu. Mchakato umekwisha na awali wakati wa mchakato basi yawe yamekwishia hii leo. Kila mmoja alikuwa na watu ambao wanamuunga mkono. Mimi nashauri na wale ambao walikuwa wananiunga mkono mimi tumie nafasi hiyo kwa zetu, kwa sababu huu ni mchakato wa kidemokrasia. Kila mmoja alikuwa na haki ya kuchagua upande anaoona yeye unamfaa. Lakini kwa ndugu Kaluwa, endelea kushirikiana kama tukifanya siku zote, na tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukaboresha mchango wako wa mawazo kama tulipokuwa tunafanya siku zote. Uchaguzi umekwisha, tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunapambana kupigania timu yetu. Mambo yote ambayo tulikuwa tumeyapitia huko, tuamini tu kwamba ilikuwa katika kipindi hiki cha mchakato, na tunamshukuru Mungu kwamba tumefika mwisho. Na wasii na kuwaomba sana wanasimba wote tuendelee kuwa wamoja, kwa sababu licha ya mabishano yetu ndani ya Simba yanaweza yakapelekea kutoka na kuambukiza nchi nzima. Tuna sifa ya kujenga amani, upendo na mshikamano ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo naomba sana, mchakato huu umekwisha, tufike mwisho, tuende tukafanye kazi zingine za kujenga nchi yetu na tuendelee na shughuli nyingine. Wale ambao walikuwa wamezoea kutembea kwenye makundi la nini katika kipindi cha uchaguzi, sasa wafanye kazi zingine. Muda umekwisha, uchaguzi umekwisha leo, tunafungua ukurasa mwingine. Tukijaliwa uhai na salama, tutakutana 2027 au kitokea jambo jingine, lakini kwa sasa tuendelee na mchakato mwingine wa shughuli za maendeleo. Nawashukuru sana ndugu waandishi, ahadi yangu tutaendelea kushirikiana na kuhakikisha kwamba mpira unakuwa ni sehemu ya burudani, lakini pia mpira unakuwa ni kiunganishi cha Watanzania wote. Asanteni sana.